Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes. E bwana, yeah. Aha. Yeah, nafikiri ni shangwe kubwa kwa mashabiki wa Harmonize pande zote za Afrika, ya pande za Congo, pande za Burundi, pande za Rwanda, pande za Kenya, pande za Uganda, pande za Zambia, pande za Malawi, aha, pande za Mozambique, aha, Msumbiji huko, pande za South Africa, pande za Nigeria, Congo, pande za Ghana, na pande zote za Afrika. Umeona bwana, ni kuhusiana na Wasafi. Wasafi bwana, tunazungumzia Wasafi, tunazungumzia timu kubwa hapo. Kuna Wasafi Media na kuna Wasafi timu hii ambayo inahusiana na Diamond Platnumz. Kilichotokea ni kwamba Wasafi wamenyosha mikono juu. Aha, hii ni salute kwa Harmonize kwamba Harmonize ameshindikana. Wasafi wakubali Harmonize ameshindikana. Mtu mzima anachanja mbuga. E bwana, inabidi uanze kujipendekeza mapema sana. Inabidi ujipendekeze kwa sababu mtu mzima bwana yuko na Chris Brown, mtu mzima bwana yuko akina Eminem wanamposti. Bwana, mtu mzima anakula bata sana huko nchini Marekani. Mtu mzima anakula shushu sana kubwa bwana. Habari ndio hiyo. So Wasafi wameamua kumnyoshea mikono juu kijana huu na kusema kweli kweli Harmonize ameshindikana, ameshindikana, ameshindikana na hawezekaniki, hawezekaniki kabisa kabisa. Na hii ndio habari iliyokuwepo especially bwana, ukiingia kwenye ukurasa wa Insta wa Juma Lokole, Juma Lokole amefunguka, amefunguka. Ikumbuka ya kwamba Juma Lokole ni mshabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea ni kwamba Juma Lokole amemnyoshea mikono juu Harmonize na kusema kwa niaba ya Wasafi, yeah, hii inafunguka ama natoa siri ni kwamba kwa chini kwa chini wameamua kumkubali, wanamkubali na anakubalika huyu bwana kwa hatua aliyofikia. Kiukweli tumenyoosha mikono juu, mwache kijana aende kwa juhudi hizi na jitihada zake, kiukweli Bongo hakuna anaweza kuzifikia. Amekuwa na kismati kikubwa sana ambacho hata Diamond Platnumz amekuwa kikitafuta kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote, lakini kismati hiki kimeweza kuangukia kwa mtu mzima Harmonize. So Juma Lokole amenyosha mikono juu. Aha, hapo akiwa akizungumzia na wenzio wa Wasafi kwamba Wasafi timu nzima bwana, wanamzungumzia sana Harmonize, wameamua kumkubali kwa sababu kwa mambo anayofanya hayawezekaniki na ni makubwa sana, anaibebelesha anayewakilisha Tanzania vizuri na kupeperusha bendera ya TZ. So kwa mashabiki wote wa Harmonize, Harmonize amekuwa mtu mzuri sana, kwa hiyo tutarajia vitu vizuri na azidi kutuletea mambo mazuri kwa mashabiki wake wa Harmonize. Usisahau kusubscribe channel yetu na kucomment na kushare idea zako kuhusiana na Harmonize.